Hi. Hi. Hi guy. Hi guy. Hi guy. Sauti yangu si poa. Hi guy. Hapana. Hi guys. Hapana. Hi guys. Mtu anakuwaga serious aje? Haya. Unajua sitaki ianze kuwa live kabla sija. Hi guy. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Hi guys. My name is Bunitengeneza vizuri. Clearly in the throat. Hi guys. My name is Njau wa Qatar. Haya sawa. And action. Hi guys, mambo vipi kama change tune, camera roll and action. Hi guys, mambo vipi kama kawaida, huyu ni Njau wa Qatar. Hapo iko sawa? Niende na hiyo. Hiyo ya hi, hiyo ya hi guys, mambo vipi kama nataka uniambie before niende live. Niambie. Hapo. Haya, niambie. Action. Okay. Hi. Niangalia kamera. Oh. Hi guys, mambo vipi kama kawaida, huyu ni Njau wa Qatar. Ni cut. Okay, sawa. Haya, 1 2. Hapo. Usinikate tena, watu nimeingia live already. Haya. Hi guys, mambo vipi kama kawaida, huyu ni Njau wa Qatar, ama ukipenda Njau wa Gulf. Mimi niko sawa, niko gangara, niko fiti na mimi nina wanauo kama venye tu mnaninauo. Jana nilisema jina kunauo nikakauka, nikakatika hapa mdomo. Hiyo majina ya Shengi inafanya mtu aumie nini mdomo. Ati ninasema kama hujajinauo hii kararuka, hii iliraruka hapa. Sasa hapa ikana kashida hapa, unaona? Nienda kusema ati nimejinauo, hii kakatika. Umejinauo mimi nika lack stack ni ngumi mbwekse. Alafu sasa ikiwa ni ngumi mbweski, ni ngumi mbweski, nilikaveve. Hiyo Kenya wenye tulikuja huku kitambo tutakuta Kenya ili change language na hatutaongeleshwa, tuangalie hivi. What the hell this? Alafu tuanze kutusi watu hivyo, watu kusema tuna marigo kwa sababu hiyo sasa kanauo, hiyo jina kanauo kanalaliwa hapa. Kwa hivyo ukisema jina kanauo uchuge sana, usikatike hapa mdomo. Kanauo, nimekunauo. Bogi ni genje, jani Rastafari, apupu, hakuna. Oh, pole watu wamekuja. Hi guys, mambo vipi kama kawaida, huyu ni Njau wa Qatar ama Njau wa Gulf. Mimi niko poa, niko salama, niko gangare, niko fiti, ninawapenda sana, nimewanau kuwanau, niliona nikawa nimewatambua. Sasa mimi kwa sababu ya venye nimewatambua, na unajua nimesema this December sana sana inakuwa na opportunity mingi sana, opportunities kibao za job. Na sasa opportunities zenye ziko huku, kama unajua we ni dem na uko huku Gulf na unataka job ya we ni dem uko huku Qatar, sorry si Gulf, Gulf ni including everywhere. Kama we ni dem uko huku Qatar na hauna job na unataka job ya housekeeping, na ninataka mu understand jina housekeeping, it is very different with house manager. Housekeeping, kuna job ya housekeeping, I need 4 ladies. Hii ni job inatakikana, watu wanatakikana Sunday. Hiyo napatia job ya Sunday. Mshahara ni 2500 Qatar riyal. Hiyo ni ya housekeeping na ni ya kampuni. Housekeeping ni ya kampuni, unalipwa 2500 Qatar riyal. Na kama unataka ukuje unipigie simu direct uniambie mimi niko ready, nitapatikana. Hiyo kwanza nita organize Sunday muende. Kama unajua uko na passport yako, kila kitu, documents zako uko nazo. Hiyo ni job genuine, ni 2500 Qatar riyal. I only need 4 people for now, wanatakikana this Sunday. Hiyo namba yangu mnaijua ni 70241955, 70241955. Kuna job nyingine, opportunity ya msichana anatakikana dereva. Kama unajua wewe ni dereva uko Saudi Arabia, unajua unaweza endesha gari uko Saudi Arabia. Kuna job ya dem dereva wa gari anatakikana, mshahara ni 1000 SD. Kazi yako ni kazi mbili tu, hakuna kazi ingine utakuwa ukifanya kazi na usiwahi fanya kazi ingine, na hata bosi huyo amesema hivyo. Kama uko Saudi Arabia unataka hiyo job ya dereva, wewe ni kupeleka mdosi na kumuendea kwenye anaenda, Alafu unaenda unaweka gari hapo, nyumba yako iko separate, nyumba yako iko sawa, utakuwa ukikula, utakula huko, kila kitu yako utakuwa kama mtu wa huko. Kwa hivyo kama uko Saudi Arabia na unataka hiyo job, huna job, unajua unaweza endesha gari ya kupeleka madam, kama unataka hiyo job, +974 7024 1955. Hiyo job kama kuna mtu wako Saudi utapata. Na bado kama uko Kenya na unataka hiyo job, hiyo kama unataka hiyo job ya dereva, wewe ni msichana ukuwe dereva wa nyumbani, kama unataka hiyo job na uko Kenya pia wewe nitumie message. Kama unajua kuendesha gari, unataka hiyo job ya 1000 CSD, sijui mimi sijui yake, naonaga ni kama same, lakini ukifika huko unaweza ongezewa mshahara, lakini kazi yako tu ni kupeleka mama ya huko gari, kumpeleka kazini, kumuendea akitaka kwenda mahali, hivyo tu. Hakuna kazi nyingine utakuwa ukifanya huko. Na ukifanyishwa kazi nyingine, pigia mimi Njau wa Qatar. Kama uko Kenya na unataka hiyo job ya udereva ya nyumba, +974 7024 1955, +974 hiyo nasema juu ya code. Kama uko Kenya unaweka hiyo code ya +974 ili unipate rahisi kwa WhatsApp, kwa sababu kuna watu wengine wananipigia simu wakiniambia ati niwatafuta WhatsApp. Sasa mimi nakutafuta WhatsApp aje? Sasa hiyo kama nashindagwa kulijibu hiyo maswali yote yenye iko WhatsApp, sasa mimi nikuja nikutafuta WhatsApp? Hapana. Weka hiyo code ya +974 7024 1955. Kama unataka hiyo job ya house driver iko Saudi Arabia, iko hiyo mdosi ni mpoa sana, ni best ya mtu fulani najua. Kwa hivyo kama unataka hiyo job, uko Kenya, uko Saudi Arabia, kuja ni kuconnect. Lakini hiyo unalipa commission hiyo ya dereva. Ukiwa Saudi Arabia utalipa, ukiwa huku utalipa, kwa sababu ni job utaenda hata yeye kufurahia sana huko. So kama unataka hizo job B ziko sawa. Haya, job ya security msisahau, kesho kuna interview, na kuna watu wameniambia ati wanaambiwa ati security ni 120. Hapana, ni 100. Hiyo ni mimi nime confirm mara 2037. Hiyo job ya security ya huku Qatar, salary ni 1700 Qatar riyal. Enda pale Koja roundabout, enda kwa mahali niliwatuma. Kesho ni Friday, alafu uende mpaka Saturday. New Gatakaine building 503. Hiyo ni New Gatakaine building room number 503. Ukifika huko kesho ni Friday na Saturday. Tafadhali usiseme mimi sikukwambia. Hiyo ni kiazi najua ni genuine, ni ya huku Qatar, ni ya house, ni ya hiyo ni ya hiyo ni job ya cleaning na job ya security. Commission ni same 100,000 Kenya money. Salary ya security ni 1700. Salary ya cleaning ni 1400. Kama unataka job, enda interview kesho, bora ukuwe na passport. Wewe mtu mwenye unakuja kunitafuta, unaniambia unataka kazi, nikikuuliza kama uko na passport unaniambia hauna, tafadhali unaniwekea tu message mingi kwa WhatsApp, kwa sababu ni kitu nashidaga nikisema hapa, job ya kutafuta kazi abroad, kitu ya kwanza lazima ukuwe nayo ni passport. Kitu ya pili lazima ukuwe medical fit. Si ati uende unajuaga kazi yako yenye unafanyaga labda uko na ugonjwa ya ukimwi, hiyo ni ugonjwa ya kujitakia, ama labda kuna ingine si ya kujitakia, unaweza katwa na kisu. Lakini kama unajua wewe ni mgonjwa mahali, uko na shida ya TB, hizo ni kuna ugonjwa zingine unaweza tibiwa. Lakini kama unajua uko medical fit, hiyo hata kama unajua hauko medical fit, wacha kushinda ukichukua passport, kwa sababu ukikuja huku utarudishwa tu Kenya. Huku medical ya huku haitakagi jokes. Huku si ile inapitikagwa shortcut, huku unaenda direct. Kwa hivyo lazima ukuwe medically fit. Ukiwa wewe ni medical fit, enda uchukue passport. Tuko sawa? Kama uko na passport, ujijue hata ukienda kupimwa, kwa sababu wengine unaenda unapimwa. Acha niwaambie kuna hii issue. Kuna watu wengine wanakosana na bwana jana, kesho usiku kama ya leo, anasikia Njau wa Qatar anaambiana kuna kazi, anaenda interview. Lakini before wakosane, jana walikuwa kwa kitanda, wakafanya ile kitu, akakuwa na mimba lakini hajajua. Akifika huku anaanza kutapika, amefika kwa Mwarabu anaanza kutapika, kunasemekana ati ako na nini na ugonjwa, apelekwe hospitali. Ukienda kupimwa unapatikana uko na mimba. Mimba unaulizwa umetoa wapi, hukumbuki. Ni ile siku mlikuwa mna enjoy, alafu mkakosana, ukasema kwa sababu kuna opportunity ukaacha bwana yako. Kwa hivyo Before ukuje, make sure you are not pregnant na huna hiyo hata symptoms ya kukua pregnant. Na hata ukiwa umelala mwanaume, enda upimwe sana sana, isikuwe ilipita by mistake. Kwa hivyo hiyo ni kitu mimi nataka kuambia. Mimi siogopaki kuongea kitu, hata kama mtu akisema nimeanza kuongea mambo ya tabia, lakini hiyo ni kitu nakwambiaga ukweli. Kama uko Kenya lazima ukuwe medical fit, uchunge sana usikuwe pregnant, kwa sababu utakuja tu na utarudishwa. Labda utakuwa umelipa nini yako, commission yako, alafu ipotelee bure. Sasa ikipotelea bure, mama yako unajua watu wa kijiji watakuja, ukikuja huku ulikuwa na miiba, ukitoka Kenya na hujui, ukifika huku alafu urudi uende ufure miiba, wataanza kusema kilienda kikabadikwa miiba, hata hakikungojea hata mwezi mmoja, alienda akaanza umaraya, akapachikwa miiba akarudi. Lakini hakuna mtu atakubali hata ama ataamini miiba ulikuwa umetoka nayo Kenya. So make sure hizo vitu umeenda kupimwa, na usikuje, ili usikuje kublame mtu mwingine. Na before uende hata hiyo kwa medical yenye unapelekwa na agent, enda wewe pia mwenyewe peke yako, enda upimwe mahali pengine, ujijue huna katibi huko, kwa sababu agent anaweza kusema you are okay, wepelekwa mahali upimwe, waseme uko okay kwa sababu they need you to come. Hata kama si kwa agent wangu, agent mwingine anataka tu ukuje. Are we together? Anataka tu ukuje. Kwa hivyo hata ukienda upimwe, labda anaona uko na ugonjwa, lakini utakuja tu. Yeye atasema si mimi si nilikutafutia kazi na ukaenda. Kwa hivyo hiyo mambo ingine mimi sijui. Kwa hivyo pia wewe jitafutie mahali pengine private kidogo tu hivi, enda upimwe, ujijue wewe mwenyewe. Kama unajua uko na ukimwi, usiende kushinda ukipimwa, kwa sababu utasuffocate na utasikia huku huwezi kuja. Kama uko na TB, hiyo ugonjwa huwezi kuja nayo huku, huwezi kuja kusurvive. Kama uko na ugonjwa ingine gani, uko na ugonjwa ya hizo ugonjwa hizo hizo tu yenye unajua huwezi survive nayo, usikuje, usiende kupimwa. Kwa sababu mimi siwezi, sitaki kukudanganya. Mimi nakwambiaga ukweli, sababu sitakwambia kitu nikufurahishe eti uone Njau wa Qatar amefanya kitu ya maana, nimekutafutia job nini nini, alafu kuja kuteseka huku. Mimi sitaki uteseke. Are we together? Kama unajua huaga una faint, acha kushinda ukikuja huku, kwa sababu utakuwa na shida mingi sana. Unajua watu walikuwa na faint tukiwa shule, huku unaweza kuja kufaint kidogo tu, waone kama ni joke, waachane na yeye, alafu tukute mtoto wetu amekufa. Kwa hivyo kama unajua that means naongelea kitu inaitwa medical fit. Medical fit, you must be a medical fit, kwa sababu huku ukikuja results zitoke nini, wewe tu ndio utaanza kujigharamia, utaanza kusumbua watu wenu wakutumie pesa urudi nyumbani, kwa sababu ukitoka Kenya results zilikuja ati uko sawa, lakini huku ukifika hauko sawa. So mtu ajijue. Are we together? Are we together? Yes, we are together. According to me, I can see that we are together. So my dear friend, kuna watu wengine wanakuja wananiambia, Njau wa Qatar, kwani watu wanaenda kupimwa medical mara mbili? Mtu anaambiwa kuna medical hii na kuna medical ya corona. My dear friend, agent si yeye alileta corona. Njau wa Qatar hakuleta corona, serikali ya Kenya haikuleta corona, world yote haikuleta corona. Hiyo ni ugonjwa ilikuja, lazima sasa tujue ukikuja huku lazima upimwe corona. But to all those people who are taking advantage ya corona, mnapimwa, mnaweka pesa mingi, acheni kuweka hizo pesa mingi. Na kwa kama unajua unaenda kuendea vitu certificate za bure za ujinga ambayo haina eti ili upite ili ukuje huku, hiyo utashikwa airport. Kwa hivyo afadhali ufanye kitu genuine. Mimi nataka watu genuine. Hiyo mambo ya corruption hiyo tuache nayo. Although Kenya lazima ni kwa kitu kidogo. Haya, kuna watu wengine wananiuliza, Njau wa Qatar, sasa mimi unaniambia niende nichukue passport, mimi hata sijui hata inachukuliagwa wapi, hata sijui ni pesa ngapi. Okay. Unajua mimi naongeaga sana kitu inaitwa change. Everything has a change. Wakati niliacha Kenya ilikuwa si hivyo nimetaikuta saa hii, kwa sababu kukuja kwangu huku sikusimamisha Kenya. Kenya inaendelea na mimi nikikuja huku bado naendelea. So kama unajua Nyayo House, huko ndiko kunachukuliagwa passport, mwenye hana passport. Kuna watu wengine wananiuliza mambo ya good conduct. Good conduct siku hizi vitu zote kuna kitu inaitagwa nini? Hii tunajaza online. Najua kuna watu mmechanuka, niambieni hii tunajaza online. E-Citizen yaenda pale, E-Citizen, hizo vitu zote ziko hapo. Unaweza jibook, jiorganize wewe online. Mambo siku hizi ni digital. So kama unataka passport, Pia hiyo ni e-citizen, enda huko online utajaza, enda cyber. Passport kuchukua unaanzaga cyber siku hizi. Enda cyber utasaidiwa. Ende cyber, any cyber cafe, cyber, any cyber utaenda usaidiwe kuchukua mambo ya passport. Are we together? Yes, we are together up to there. Kwa hivyo kama huna passport, my dear friend, enda cyber. Ukienda cyber utaitishwa 4550. Hiyo ni ya passport. Hata hii passport mpya usiende kudanganywa. Tunaambia hiyo kwanza hiyo ni unalipaga wewe mwenyewe ndio unajilipagia. Kuna vitu zingine utaitishwa kwa hiyo cyber. Kwa hiyo watu wa cyber na wa promote, mnitumie kakitu. Watu watakuja kuchukua passport na wakikuja mnitumie shilingi 2. Hiyo shilingi 2 nitarudishia niwaambie hata haiwezi nunua kitunguu. Next thing is what? Next thing is what? Next thing is what we want to talk about. The next thing is kuna watu wengine wakikuja huku, wacha niwaambie watu wa Kenya, wa Kenya wenzangu, kama umepata chance ya kukuja huku Qatar na kweli umepewa kama ni kilo 40, wacha kubeba nguo. Nguo kuja na ile tu uko nayo na ubebe tu trouser kama ni tuwili na tutisa twingine. Ukifika huku utanunua nguo. Kwa nini umekuja huku kuomoka? Usibebe nguo mingi. Hiyo nafasi yote tafadhali jaribu kutuwekea maharagwe na utuwekee mahindi na utuwekee kauga, utuwekee jahe, utuletee, tutakufurahia. Lakini mambo ya nguo kuja huku utanunua. Nakwambiaga bora niliwaambia tu, bora ufike majuu. Ukifika majuu kila kitu inakuwaga sorted. Na msisahau hii video ninawaambia, kama uko huku Qatar na wewe ni msichana na unataka job 2500 nitafute. Ya hiyo ni ya housekeeping na sio house manager, kwa sababu kuna watu wengine hawaelewi mambo ya house manager na housekeeping. Is that is my housekeeping. Housekeeping hiyo ni job ya kampuni, utakuwa na off day, utakuwa na off day, uko free. Yani it is a good job because it has a good salary. So kama wewe uko Qatar ni 7024 1955, that is my number, call me 7024 1955, but don't call now, I am on live Facebook. Again, kama wewe uko Kenya unataka hiyo job ya dereva ya kuenda Saudi Arabia 1000 SD, nipigie tena na +974 7024 1955. Alafu msiende, wacha niwaambie kitu kingine. Kama wewe uko huku majuu already umeanza kujijenga, unashindwa pesa yako utapeleka wapi? Kwa sababu ukiweka huonagi kitu inakusaidia nayo. Mimi kama Njau wa Qatar nimekuja na good news, nimekuwa nikikuja nayo na nilianza kitabu kukuja na hii good news. Usiweke pesa yako, sababu ukiweka haitamea ati ikue ni kama matunda ati itaenda ku harvest. Hiyo pesa yako kuna mahali tunaweza iweka. Ukiweka hiyo pesa yako, si mimi ninaweka, ni wewe kuna mahali unaweza iweka. One day one time you can make it as a million or you can build your own house. What am I talking about? Enda pale, ongea na Bernard, nunua plot pale Gilgil 50 by 100. Ukinunua 50 by 100, hiyo plot haitakuwa yangu, itakuwa yako na pesa yenye unatafuta huku. Hiyo pesa unanunua, hiyo plot unanunua aje? 50 by 100 unalipa na 6 month for only 195,000. Hiyo ni pesa karibu na bure. 195,000 unajinunulia plot yako vizuri, iko pale Gilgil. Gilgil iko Kenya, Kenya iko Africa, na Gilgil iko county ya Nakuru. So if you need to buy yourself a plot 50 by 100, my dear friend, don't put your money under the bed. Let your money go and exceptions there outside and you will be rich one day. Wasichana wa Saudi Arabia, Mungu awabariki sana nyinyi. 80% nilisema nyinyi mmenunua plot sana. Huku Gulf mimi ndiye huku Qatar mimi ndiye nimewa represent. Kuna watu wawili tu wa Qatar wa sijui pesa yao mnataka kufanya nini, lakini labda mnanunua mahali kwingine, it is okay. Unajua huwezi ambia mtu mzima venye atafanya na pesa yake. Kwa hivyo kama unataka plot 50 by 100, utapigia Bernard na 0713 341 120, 0713 341 120. Upigie Bernard. Ukishapigia Bernard utajipatia plot yako mzuri pale 50 by 100, iko pale Gilgil. Gilgil nimesema iko Nakuru County. Nakuru County nimesema iko Kenya. Kenya nimesema iko Africa. Africa ni kwetu home and Africa is the best place to be. Wachana hii mambo ya Asia, unakuja huku kuko ni desert, lakini pesa iko, lakini pesa iko na huna mahali pa kwenda freestyle. Afadhali kwetu Africa. Africa you can go anywhere you want. Africa is a very nice place, but we came here to Asia to take this money and start invest into our country. Watu wengine wanasema, oh, Njau, Kwa nini hufungui macho? Kwa nini wewe baba yako ni Mchinese? Wacha nifungue macho mwanze kuniona. Huaga nasema nikifungua macho huaga na seduce wasichana, and that is not my purpose here. I don't want to seduce you human, and that's why I don't open up my eyes, because I know my eyes are very sexy, and I know people will comment say, and say people will comment and say, yeah, very true, bae, you have a very beautiful eyes. And I know that I have a very beautiful eyes, and I know I am the cutest boy in the whole world, and nobody can beat that. So if you feel that if you are a man and you are watching here and you're saying that I don't have a beautiful eye, it is because we are on the same gender, so you cannot compliment me. But opposite gender, those are akina Wavisha, akina Grace K, they will say that it is true, boyfriend, you have a very good eyes. And I know people there before they didn't notice, nilikuwa nimefungua macho, lakini nilikuwa nimefunga macho, lakini sasa nimeyafungua, nianza kuwa seduce, but let me not seduce you. So 50 by 100, 195,000. Call Bernard on 0713 341 140. Alafu job, we jiulize uko Kenya unataka hiyo job ili ukuje ununue ploti. Fanya Kenya jawa nakwambia, enda pale Gatakaine building. Ukienda Gatakaine building, mtu wangu, utaenda na utanunua, utaenda utapata job. Ni kesho Friday na Saturday, enda interview. Kuna job ya security nimesema hivyo. Kuna job ya cleaning, hiyo job ya security watu wangu. Kama kuna mtu ako na hapa hasikii Kiswahili anasema, oh, jawe ni Mkikuyu, kwa nini usituongelesha Kakikuyu kadogo? Tafadhali tuambie, kwa sababu sisi tumejua tumezoea advert za Kikuyu. Oh, tafadhali jawe wetu tuambie na Kakikuyu hiyo mahali iko wapi? Unajua mimi nikikwambia na Kikuyu na shida mwenye ako Mombasani atanielewa ili lini. Lakini kwa sababu mimi sikuagi na roho baya, wacha kwanza niwaambie watu wa Mombasa. Watu wa Mombasa, mambo vipi kaka, ndugu zangu warembo watazamaji? Mimi nimekuja hapa walheli ablaheli nikiwaambia kuna pale opportunity kazi imejitokeza pale maridadi na kuja huku Katari. Najua nyinyi ni waenda pole na mnataka kuja huku, nyinyi ni wakarimu, mnataka kuja huku Katari. Kwa hivyo kama huko pale Mombasani unashindwa, da, nitafanya nini ili nifike huko Nairobi, kwa sababu nifike huku mjini ili niende katafute kazi. Sasa mimi nitalipa fare alafu nifike huko, nifike huko nitalipa karo ya shule, nifike huko alafu nipate hakuna kazi. Hata wewe usishangae tena, wewe nitakupea namba ya agent kama uko Mombasani, nitafute kwa simu yangu ya plus kidude, bonyeza kidude cha kuongeza, alafu weke 974 070 241955. Kama uko pale Mombasani unataka kunipigia simu ili nikueleze mahali utaenda pale venye nitakusikanisha na agent uko Mombasani, wacha nikupe namba yangu nitumie message pale WhatsApp nitakujibu. Uko Mombasani unashindwa sasa mimi da nitaenda Nairobi lini na hiyo interview ni ya kesho mwanangu, si ungenipatia tu namba. Kama uko pale Mombasani nitakupea namba yangu, na nimeongea hii Swahili sababu yako we mwenyewe. Chukua namba we uko Mombasani ili nikuelezee. Ukikuja kwa WhatsApp yangu nitakuelezea kenye utafanya. Chukua namba yangu ninapeana. Najua umechukua kalamu na karatasi kwa sababu najua unatumia simu yako kuniwatch. Umechukua karatasi na kalamu? Okay, sawa. Sasa nakupatia namba. Uko sawa? Weka kidude ya kuongeza, hiyo ni plus 974, hiyo inaitagwa kodi ya Katari, plus 974. Pole nimeongeza na kisungu. Weka hiyo kidude ya kuongeza 974, weka 70 24 1955. Ukikuja kunitafuta pale WhatsApp, we mtu wa Mombasa, mwanangu, nitakusaidia, nitakupea namba ya agent. Alafu we mundu Mugikuyu, ongorwo nĩũrenda gũcaria wĩra, nĩndĩrenda gũkwĩrĩra wĩra na nĩ njũĩ nĩ ũkuona, ũthiĩ harĩa Koja, harĩa Gataka-inĩ building, room number 503, nĩũgũtũngana na wĩra, ndũgũtũngana na wĩra kũu. Nĩ ũthiĩ interview, worio uge ũtũmĩtwo nĩ Njau wa Qatar. Ofici ciao cikoragwo Gataka-inĩ building, room number 503, room number 503, Gataka-inĩ building. Ũthiĩ ũrie agent ĩtagwo Aljamana Agency 503, Aljamana Agency 503, nĩ ũgũtũngana na andũ acio, nĩ megũkwĩra atĩ kwĩna wĩra wa security Wĩra wa security, reke ndĩmwĩre, kwĩ andũ aingĩ maiguaga nĩ wĩra wa security mageciria moka kũhĩtana na mĩkora gũkũ, mageciria atĩ moka gũkua thimbu, mageciria atĩ moka kũnengerwo nduano, mageciria atĩ moka gũkũ kũnengerwo indo citarĩ na kũrĩa cirĩ. Maigua wĩra wa security mageciria nĩ kũrara nja na ithanwa, maigua wĩra wa security mageciria atĩ nĩ kũrara nja na itimũ, maigua wĩra wa security mageciria atĩ nĩ wĩra wa kũrara nja na banga, maigua wĩra wa security mageciria atĩ moka gũkũ gũicũhagia thimbu, atĩ moka gũkũ kũhĩta mĩici. Ona waigua wĩra wa security ũkoka ũmakĩte mũno, ũkaiga atĩ nĩ ũkũragwo nĩ mĩici ũtukũ, ũkaiga atĩ niĩ wĩra ũcio wa security ndikũwenda. Reke ngwĩre mũrata wa mwathani, reke ngwĩre mũrata wa Ngai, security wa gũkũ akoragwo ahana mũthigari. Security wa gũkũ arũgamagia nginya mũthigari mwenyewe, nginya mũami, akamwĩra my friend, ndũkũpaki ngari ĩyo hau tondũ nĩ niĩ ndakwĩra. Security wa gũkũ ndakuaga thimbu, security wa gũkũ ndakuaga ithanwa, security wa gũkũ ndakuaga mĩguĩ, security wa gũkũ ndakuaga rũhiũ rwa njora. Security wa gũkũ ndugu yangu aikaraga e mũndũ ũmwe very smart. Security wa gũkũ akoragwo na walkie-talkie ta ya thigari. Security wa gũkũ aragia gĩthũngũ. Security wa gũkũ ehumbaga wega. Security wa gũkũ ndũkamuna na gĩburana kĩrĩa kĩharũkagio nĩ andũ a ngĩti, ndũkamuna na makobia marĩa mekĩragwo mahana tarĩ makobia ma kĩrĩa security mahana tarĩ mena na iburi atĩ ũkĩaurĩrwo nĩ kĩarũgia maĩ. Security wa gũkũ akoragwo e mũndũ ũmwe mũhe gĩtĩo mũno. Security wa gũkũ aikaraga handũ ũguo na makompiuta. Security wa gũkũ akoragwo e mũndũ mũtambũre. Security wa gũkũ ti security wa ũrimũ atĩ atinde akuĩte gĩthanwa kĩhehu, wĩra wake nĩ kũhĩta mĩici. Gũkũ gũtirĩ mĩici, we no ũkorirwo na ũici waku. Ona mĩici ona mũndũ gũkũ angĩũka e mũici ainũkaga e mũhunjia, tondũ gũkũ gũtikoragwo na wĩici. Tondũ waiya kĩndũ kĩa mbere no kwamba kũdibotwo. Atĩ kwĩ andũ marauga atĩ oh, Njau, kuna watu wengine wanasema oh, Njau hapo umeongea Kikuyu hatukuelewa kitu, tafadhali hiyo rudia hiyo kitu yote na Kiswahili. Oh, kwa nini tunasikia tu ati tunasikia tu ithanwa, kwa nini tunasikia tu itimo? Acha niwaambie ndugu zanguni, mimi sitakangi kujichocha, mimi sitakangi kuacha watu wengine nyuma, mimi natakanga niwapeleke nyote na rada. Nilikuwa nasema hivi, wewe uko Kenya unasikia kazi ni ya security, unasema mimi siwezi taka kwenda hiyo job ya security, hiyo job ya security inakuanga na uoga mingi, mimi nilale nje nikiwinda wezi, nikae huko nikiwa na ati napewa shoka ili niende nikakae na kazi ya security, nishinde huko na miguu ile ya kudunga, ati napewa panga, ati nashida kwa gate hapo nikichunga wezi. Ndugu zangu ni marafiki wangu ni huku hakunanga hizo security wa huku majuu si katality. Watu ukisikia security amekuja Gulf ni mtu ameheshimika, ni mtu wanga amepigiwa saruti. Security anaweza ambia askari, tafadhali mwanangu usipaki hiyo gari hapo. Na kuna wacha niwaambie security wangu ametambuliwa sana. Kwa hivyo security wa huku ni security wangu ameheshimiwa, ni security wangu akona cheo yake. Security wa huku anaweza simamisha, hawezi simamisha mvua. Security wa huku ni mtu waga ametambulika, ni mtu ako na cheo yake, ni wanakuanga wasafi, wanakuanga very smart, they always use their computer, wanakuanga na walkie-talkie. Sio security wengine waga amevaa kifurana ile, unajua security wengine wanavaanga masweta, ati umevaa kisweta kimeandikwa sijui nini, ati wewe ni security yule original. Hapana, security wa huku ni security ameomoka, ni security huanga amesoma, ni mtu anajuaga kufanya kazi yake. Watu wanasema oh, Njau kwani hukunywa kitu maji, unaongea sana, tangu uanze kuongea hujaanza hujanyamaza. Alafu Njau kwa nini unaongea mambo ya ploti, unaongea mambo ya agent, unaongea mambo ya kazi na huweki, na huwezi make, na huwezi confuse. Kwani Njau umeandika mahali? Hapana, mimi sijaandika mahali. Mimi ni yule mzee huaga amebarikiwa na Mungu. I can talk, talk and talk and talk. And because of that, my dear girlfriends, my dear boys, my dear everyone, everyone who is watching me, everyone who is liking my jokes, this video kama umejoin tu sahi, kama kawaida utaipata pale YouTube. Twende nayo utaipata pale YouTube. Na wacha niwaambie kitu kingine, video zangu nimeko karibu kufikisha 10,000 subscribers, and I want you to make me at least the next week nikuwa nimefikisha 10,000 subscribers. Nikifikisha 10,000 subscribers nitakuwa nikikuja live on YouTube. Nikiwa nikikuja live on YouTube itakuwaga ni sawa, na Mungu atawabariki sana. Msikusahau kama uko Mombasani, nimekwambia uchukue namba yangu nipigie nikuelezee venye utafanya, kwa sababu wengine wanasema hakuna ofisi Mombasani. Hiyo ofisi ya Mombasani inawatesa sana. Mimi nimesikia kilio chenu na nikasema kama uko pale Mombasani unataka kutafuta job, unataka kutafuta kazi na una shida utafanya nini, Mwanangu, unajua nyinyi wote mnaitanga mwanangu, chukua namba yangu, weka kidude ya kuongeza ni plus, alafu namba uweke kodi ya huku ni 9, ni 974, alafu hiyo namba yangu ni 70241955, utanipata. Na inyuĩ andũ arĩa mũiguaga Gĩkũyũ, andũ arĩa mũraigua Gĩkũyũ, namba yakwa nĩ ngũmũhe ona Gĩkũyũ. Okorwo nĩ ũrenda kũnjarĩria na ũnjarĩrie maũndũ mega, nĩ wĩkĩre namba, wĩkĩre +974 702 41955, atĩ wĩkĩre rũri rwa kuongerera, wĩkĩre 974, ĩyo ĩkoragwo ĩ kodi ya gataro, wĩkĩre 70 241955. Hiyo ndio namba yangu. Watu wanasema Fuana hujafikia watu wa Mbaruhia. Watu wa Mbaruhia mnakuanga mmejaa kwa Facebook yangu, hata pia nyinyi na wanga na watambua. Lakini mimi Fuana, mimi ile kitu ningetaka kusema, mkikuja huku kwa kitu ya kwanza kutakuwa na advantage watu wa Baluhya. Kama wewe ni Mpaluhya unataka kujua kukula kuku, huku wanko inakaa kama mawe, wanga imetandaa kila mahali. Kwa hivyo kama wewe ni Mpaluhya usikuje huku na hiyo imani ya kukula kuku iko uhai. Huku inakuanga kuku inakaa mawe, lazima uweke kwa maji ili ikue imeyeyuka. Ikiyeyuka unakula huku anafuana. Tuko pamoja Fuana. Kwa hivyo mimi najaribu kufikia Wakenya wote. Wewe uko mbali usijali, siku yako itafika na Mungu atakubariki sana. I love you all guys. 102 people watching. God bless you so much. I have to go Fuana. Thank you. Thank you. I love me. Bye and see you tomorrow.